Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Manyara hii leo umetoa salamu za pole kwa taifa na mkoa kufuatia kifo cha rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi na kumfanyia dua. Hayo yamefanyika katika mkutano mkuu wa BAKWATA mkoani Manyara ukiongozwa na mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange, shehe mkuu wa mkoa pamoja na waumini wengine, ambapo pia mkutano huo umezungumzia masuala mbalimbali ikiwemo namna ya kutokomeza vitendo vya ukatili vinavyoendelea kufanyika katika mkoa huo hadi kupelekea taswira mbaya kwa mkoa. Charles TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Mimi wakati Rais Mwinyi ni rais, nilikuwa tayari nimekushazaliwa, ingawa nilikuwa bado sijaanza utumishi, nilikuwa bado nasoma, lakini mwishoni mwishoni wakati ndio anamalizia urais wake, wakati wa kampeni za marehemu pia Benjamin Mkapa, mimi tayari nilikuwa niko sekondari, kwa hiyo nakumbuka kabisa hizo heka heka. Kwa kusoma vitabu naweza nikamkumbuka Mzee Mwinyi kwa mambo haya yafuatayo. Moja, Mzee Mwinyi ndiye aliyekuwa rais wakati wa mabadiliko hasa ya kutoka kwenye uchumi wa dola kwenda kwenye uchumi wa soko. Sijui kama naeleweka nikisema hivyo. Wakati wa awamu ya kwanza tulikuwa tunasimamia hasa sera za ujamaa na kujitegemea, yaani kila kitu kinafanywa na serikali. Mambo kama mnayaona sasa hivi ya viwanda kuwa vya watu binafsi hayakuwepo wakati huo. Ilikuwa ukikuta kiwanda kama hivi mnavyoona hapa Manyara Sugar, sijui Minjingu, sijui kiwanda chochote unachokifikiria ni cha serikali. Maduka yote makubwa unayoyaona yalikuwa ni maduka ya serikali. Kwa hiyo wakati wa utawala wa Mzee Mwinyi ndiye aliyeleta soko huria, kwamba sasa sekta binafsi ichukue nafasi yake, kwamba mtu mwenye uwezo wa kuagiza vitu kutoka nje avilete, mtu mwenye uwezo wa kuanzisha kiwanda chake aanzishe, mwenye uwezo wa kuanzisha hospitali aanzishe. Haya mambo yameanza wakati wa Mzee Mwinyi. Inawezekana kweli mnavyosema wengine ni wadogo, mnaweza kuwa mnafikiri labda yalikuwepo wakati wote. Zamani hayakuwepo. Mzee Mwinyi ndiye aliyeruhusu soko huria. Hilo ni la kwanza. Ni vizuri vizazi vikajua kwamba uchumi wa soko ni mambo yaliyoanza wakati wa utawala wa Mzee Mwinyi. Miaka ya nyuma tunaambiwa hata kwa mfano kuagiza gari tu nje ilikuwa sio jambo rahisi. Lakini sasa hivi magari watu wanaweza kuwa wanauziana chini ya miti. Pale chini ya mti mnakaa, una hela yako unanunua gari. Haya mambo hayakuwa rahisi sana wakati huo. Tunaambiwa hivyo, tunasoma vitabu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo ndio labda watu wengi wanalifahamu, mageuzi ya kutoka kwenye mfumo wa utawala wa chama kimoja kwenda kwenye mfumo wa utawala wa vyama vingi pia yamekuja wakati wa Mzee Mwinyi. Awali ilikuwa chama ni kimoja tu, ni Chama cha Mapinduzi. Wagombea wanaogombea nafasi udiwani, ubunge mpaka uraisi, alikuwa mgombea ni mmoja. Akishapita huyo basi kura ni ndio au hapana, basi mnamaliza hapo. Lakini sasa hivi kama unavyoona vyama viko vingi, kila chama kwa utaratibu wake kinaweka mgombea. Haya mambo yamepitishwa rasmi mwaka 1992 wakati Mzee Mwinyi akiwa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini akiwa mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kwa kuwasaidieni nyinyi na vijana wadogo ambao labda hawakuwepo, mambo hayo mawili yanatosha, kwamba kwanza utawala wa Mzee Mwinyi ndio ulioleta uchumi wa soko kutoka kwenye uchumi wa dola, lakini pia ndio ulioruhusu mfumo wa vyama vingi. Hata huku upande wa viongozi wa chama mpaka viongozi wa serikali kidogo kulikuwa kuna kanuni nyingi zamani. Mkiongea na wazee watawaambia kiongozi hutakiwi kumiliki nyumba ya kupangisha, kiongozi huruhusiwi kumiliki gari na nini. Kulikuwa kuna kanuni nyingi sana. Aliyeziondoa hizo kanuni na kuruhusu watu waishi tu kawaida alikuwa ni Mzee Mwinyi, kwamba sasa kiongozi unaruhusiwa kufanya biashara, mradi ufanye biashara halali zisiingiliane na utumishi wako, kwa maana ya conflict of interest, vitu kama hivyo vya kuongeza uwazi na kuleta upumuaji wa namna ambavyo watu wanaweza wakajiandaa kustaafu na nini, vilianza wakati wa Mzee Mwinyi. Swala la ukatili ni kweli, mkoa wa Manyara kwa viwango rekodi sio nzuri.
Kwa hiyo viongozi kama hawa wa dini ya Kiislamu mkoa mzima wana nafasi kubwa sana, na tunazungumza nao kwa sababu hilo swala ni mtambuka, hakuna mtu mmoja anayeweza kushughulika nalo na akalimaliza. Kuna utoaji elimu wa kuondoa mila potofu ambayo hiyo ni kazi ya kila mmoja, hasa ikiwemo viongozi wa dini, lakini kukemea na kutoa taarifa pale ambapo kuna dalili za kusikia vitendo hivyo vinafanyika. Viongozi wa dini wana nafasi yao, na sisi watu wa serikali pia tuna nafasi yetu. Kwa hiyo tumeanzisha engagement za kutosha. Mimi nimekutana na NGOs zote zilizoko hapa wilayani, tumezungumza, tumetengeneza mikakati. Viongozi wote wa dini nimekwisha kutana nao, wa dini zote tumeshazungumza, na safari inaendelea. Tunaweza tusione matokeo sasa, lakini naamini kwa hatua tunazozichukua katika mwaka mmoja miwili tutaanza kubadilisha fikra na mazoea yaliyopo, na naamini vitendo hivi vitapotea. Kwa hiyo kwa kujibu swali haraka haraka ni kwamba mkutano huu wa viongozi wa BAKWATA mkoa una nafasi kubwa sana ya kutusaidia na kuweka maagano ili wakirudi kwenye maeneo walikotoka kwenye wilaya zote tano za mkoa wa Manyara, na hawa kwa kuwa ni viongozi wakitusaidia kuhubiri na mahubiri haya yakashuka mpaka kwenye ngazi ya kata, vijiji, mitaa, naamini ujumbe mkubwa sana utakuwa umetapakaa, kwa sababu wana followers wa kutosha. Yani kuna waumini wengi wanaokwenda kwao kwa ajili ya kusali na shida mbalimbali tu za kijamii. Kwa hiyo wakitumia fursa hiyo kupeleka huo ujumbe, tunaamini sauti itaendelea kusikika.
Naitwa Sheikh Muhammad Khamis Kadidi, ni shekhe wa mkoa wa Manyara wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. BAKWATA mkoa wa Manyara tunashirikiana na kuungana pamoja na serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo kutokana na kuondokewa na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, amrehemu na amweke mahala pema peponi. Kusema la kweli, tumepokea kifo hiki kwa masikitiko makubwa na kwa majonzi makubwa na kwa huzuni kubwa sana. Hatuna cha kusema ila ni yale aliyotufundisha Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika yetu sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na hakika yetu sisi sote kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Lakini tumetakiwa tuzungumze mema na mazuri ya wanaotutangulia, hasa viongozi wetu. Tuna nafasi kubwa sana ya kuyaenzi yale ambayo waliyasimamia katika nafasi zao za kuwaongoza wananchi. Nafasi hiyo ni nafasi kubwa sana kwa hakika. Marehemu Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni kiongozi mpole anayewapenda wananchi kwa kuwa karibu nao na kwa kuwapa maelekezo mbalimbali. Tunaweza kusema alikuwa na uongozi unaotafsiriwa kwamba ni utawala bora. Alifahamika kama Mzee Rukhsa kwa namna zote mbili. Kiimani aliwaacha watu wawe huru, wamwabudu Mola wao wakiwa huru pasina ya kuvunja sheria za nchi. Lakini pia kiuongozi aliweza kuachia nafasi na fursa mbalimbali za kiuchumi. Tutakumbuka kwamba baada ya vita vya Uganda nchi yetu ilikuwa na wakati mgumu sana na hali ngumu sana ya kiuchumi. Kwa hiyo aliweza kuwaachia wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao, hata watu kutoka nje, wawekezaji. Na tunakumbuka ndiye aliachia milango pia hata ya mitumba, watu wakaweza kubadilisha maisha yao katika hali ngumu waliokuwa nayo. Hata bidhaa pia zilikuwa adimu, sabuni zilikuwa adimu, sukari zilikuwa adimu, lakini ni katika kipindi chake mambo yaliweza kuwa vizuri sana na watu wakaweza kupata fursa mbalimbali za kujiendeleza kiuchumi. Tunamkumbuka sana na Mungu aendelee kumweka mahala pema peponi, na sisi tutaendelea kuyaenzi mazuri ambayo alituachia. Katika mkoa wetu ni ukweli usiopingika kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia vimekathiri sana. Lakini sisi kama viongozi wa kiimani wa kiroho tuna wajibu mkubwa kwa mujibu wa maandiko matakatifu yaliyo katika vitabu vitakatifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wajibu wetu ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Na mawili haya yakisimamiwa vizuri, tunakwenda kuipata jamii ambayo itaishi katika misingi ya upendo, amani na utulivu na mshikamano. Sasa kipi kifanyike kutokana na ukithiri kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia? Tumelazimika kushirikiana na viongozi wetu wa serikali kutoa elimu katika maeneo tofauti tofauti, semina elekezi, kuwajengea wananchi uwezo wa uelewa wa namna ya kuepuka vitendo hivi vya kiukatili wa kijinsia. Kusema la kweli, tumekuwa hata na umoja wa viongozi wa kidini unaoshirikisha imani tofauti tofauti. Nami ninayezungumza ni mwenyekiti wa kamati ya Interfaith, kwa maana ya mwenyekiti wa viongozi wa dini mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa na semina nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapambana na kama si kumaliza kabisa, walau kupunguza vitendo hivi viovu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba hatukati tamaa wala hatuchoki, kwa sababu tunaona siku hata siku vitendo hivi vinaongezeka sana, tena kwa kasi kubwa sana, hasa katika mkoa wetu wa Manyara.